Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good, I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much, guys, for always tuning into my YouTube channel. For the returning subscribers, feel much welcome. For the loyal family, thank you so much. And if you know that you are new here, kindly consider subscribing. Tufikisheni 3000. Hiyo hapo nayo tumekaa sana. Tumekaa sana mahali tupo, tunafaa kutoka hapo sasa. And so guys, sijui if kama nyinyi mnaona that this thing is not adding up, kunaonekana ni kama kuna commission kako hapa. Swali langu la kwanza najiuliza, tuliacha Charles amechapwa na Bravo na Stano na akakuwa hali maututi, akakuwa ile hata tukimwangalia tunaona kama amekufa. But the following day tulikuwa na Charles kwa ofisi ya Senior Dave akikuja kumiti babake. Hata kama ni kuchapwa, hata kama unaweza kuwa na nguvu aji, do you mean kulingana na ile kichapo yenye tulikuwa tunaona tukiangalia that Charles anaweza kuwa amechapwa vile, do you think that Charles alikuwa anafaa kuonekana kwa studio that very fast? Do you think that alikuwa anafaa kukua kwa ofisi ya Senior Dave the following day, ama tulimuhitaji akuwe kwa nyumba at least akijaribu kurecover? Lakini yeye alikuja akasema that ako sawa, isipokuwa tu mbavu ndizo ameambiwa that amechapwa. Guys, I would like us to remember Charles akijifanya that amepigwa bunduki. Let us not believe that very fast. Let us not trust this man that very fast. Yes, tunaweza kuwa tukiona that ama tukisikia that babake Senior Dave alisema that Charles aliweza kumwokoa. Tumesikia Ibrahim akisema Charles aliweza kumwokoa. But kitu yenye naweza kukumbusha watu ni ati mkumbuke hapa kuna uchawi, na uchawi inaweza rule my dear watu, inaweza capture my dear watu na hadi kuweka maneno vyenye mtasema. Kumbukeni Mavingumu bado wako kazi, na anaweza control baba ya Senior Dave, anaweza control Ibrahim waweze kuongea ile maneno so that tutaweza kuona ni kweli Charles ni mtu mzuri. So hapa nataka watu wafunguke macho. Senior Dave, don't trust these people so much. Don't get into kwao sana sana. Pia wao wanaweza kuwa wa commission hata huyo Ibrahim, although on side of Ibrahim sitaki kuingia sana. Swali lingine najiuliza ni kumeenda aje haraka OCS akakuwa amefutwa kazi na immediately mtu mwenye ameokolewa kutoka kwa magaidi ndiye amekuja kufanya kazi kwa ile ofisi ama kwa ile police station ambayo OCS alikuwa anafanya na ambayo tunajua that akina Bravo ndio walikuwa wanapitishiwa pale. Tukumbuke kuna uchawi pia, uchawi inaweza control huyu Ibrahim kuletwa pale so that Ibrahim pia atapitishiwa magumu na akina Bravo. So hapa ile mission yenye iko, it either Senior Dave kufungiwa kwenda Zanzibar ama Charles ajifanye that anataka kusaidia Senior Dave kwenda Zanzibar, then kukue kuna another planned thing. Kuna kitu ingine imepangwa kule Zanzibar that Senior Dave akifika kule kutaenda hivi na hivi na hivi. So mjue pia hawa watu wakina kama Mavingumu wameweza kuangalia wakaona Senior Dave as another extra power of God. And so wanaweza kuwa wanafikiria ni juu hayuko karibu na Mavingumu, that why hawa watu hawawezi muweza. So ikakuwa target ni wachukue Senior Dave waende na yeye Zanzibar, waone kama after akiface Mavingumu, kama Mavingumu ataweza kumshika na zile nguvu zake. So hapa Senior Dave, funguka macho uone. Senior Dave, hapa kuna kifumba macho kikubwa sana. Na hapa kuna another confusion yenye hata wewe mwenyewe ukiangalia unaweza ona it like you are in the right path, but you might not be in the right path. So this is the time unafaa kurudi kwa magoti ulize Mungu maswali. Meet Pastor Joshua, meet Pastor Nancy, waweze kukuadvise na muweze kuomba, na najua Mungu ataweza kufunua ni nini ambacho Charles ako hapo akikiendeleza.
Sababu Charles is in a mission. Mambo ingine anafanya tunaona it like ako right, tunaona it like ni mtu mzuri, lakini tukumbuke kuna oath ambayo Charles alichukua wakati walienda kumeet na Bravo. Je, hiyo oath kutaenda aje? Na sababu anasema alikuwa undercover, hiyo oath kutaenda aje? Mrudi mkumbuke Charles anasema that aliuliza Bravo, mkiua babake Senior Dave tutaweza aje kushika Senior Dave? Kwa nini tusifikirie saa hii wanaweza kuwa wamesema tulirisi huyu jamaa ndio Senior Dave aone hatuna ubaya, ndio aweze kukubali kwenda Zanzibar pamoja na Charles. Tuko na maswali mingi sana. So guys, tuombe, watu waombe sana. Senior Dave, be very much careful. Don't get into these people too much. This is not the time uanze kuzurura na Charles ukuwa peke yako ukifikiria you are secured. You are not. Huyu si mtu wa kubelieve wa kutrust hivyo haraka. So guys, sijui nyinyi mnaona aje? Tuzidi kuomba na Mwenyezi Mungu aweze kufungua njia na aweze kufungua Senior Dave macho. Nawapenda sana tena zaidi.